Yeah, it feels like I'm falling in love for the first time. I never seen love like this before.
Ibana, hii ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize ameweza kushirikishwa na kijana kutoka katika nchi ya Uganda. Tambulike kwamba zimetoka ngoma mfululizo almost kama ngoma tatu sasa. Harmonize ameshirikishwa ngoma na kijana kutoka huko Uganda anaitwa Palos, na ngoma hiyo inaitwa Only You. Ipo katika mtandao wa YouTube, lakini pia ipo katika platform tofauti tofauti za mitandao ambayo inauza muziki. Lakini pia tuachilie mbali, Harmonize pia hapa nchini Tanzania amedondosha kibao chake ambacho ameshirikishwa na Marioo, huku bado akiwa anazidi basi kutamba na ngoma ambayo ameshirikishwa na Konshens na Jkiz. Hiyo ngoma hiyo basi inazidi kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube, hususan katika mtandao mmoja unaoitwa basi Spotify. Huko Spotify ndio umechangamkiwa vibaya sana, maana maudhui au melody ambayo anaitumia Konshens, basi watu wengi katika mtandao wa Spotify basi namba zinaongezeka siku hadi siku. Jkiz katika mwaka huu mzima basi ameweza kufanya collaboration zimeweza kwenda ku happen collaboration almost collaboration tatu. Kwa Harmonize amefanya collaboration mbili zimefanikiwa, basi naye pia katika collaboration ya tatu amefanikiwa basi kusimamia collaboration tatu katika mwaka huu mzima. Jkiz anaonekana kwamba ni moja kati ya meneja ambaye basi anakuwa na mwitikio mkubwa sana hususan katika swala zima basi la kurelease ngoma za hapa na pale, hususan kwa connect wa Afrika, yani wasanii kutoka huku nchini Afrika, nchi za Afrika Mashariki lakini pia Afrika na Kati, kuhakikisha kwamba basi mziki unawafikia watu wa Canada lakini pia unawafikia watu wa Marekani. Pale linapokuja swala zima basi la kuperform katika show, basi inakuwa ni easy and cheap kuhakikisha kwamba wasanii hao basi wanaweza kwenda kuwekeza nguvu kubwa basi ili kuhakikisha kwamba pesa inapatikana. Jkiz ni moja kati ya promoter ambaye ameweza kusimamia swala zima la muziki ya Afrika, ameweza kuwa connect wasanii wa kike na wasanii wa kiume, lakini pia kwake Harmonize, hii ni kazi yake ya pili, inaonekana kwamba wana ukaribu mkubwa sana kwenye swala zima basi la kufanya ngoma pamoja na Jkiz na wasanii wengine wengi. Konshens, hii hapa ni ngoma yake ya pili pamoja na Harmonize, ukiachilia na ile Weedy Language. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.